Septemba 11, Septemba 11 ni siku isiyoweza kusahaulika duniani kote, kwamba siku hii ilitokea shambulio moja kubwa la kigaidi lililoongozwa na kikundi cha Al-Qaeda kuvamia majengo makuu ya kitovu cha biashara duniani kote yanaitwa World Trade Center na sehemu kuu ya ulinzi na usalama wa Marekani, Pentagon, na ilikuwa chini ya mwasisi wao Osama bin Laden. Hivi leo tutakwenda kumwangalia Osama bin Laden ni nani hasa, sababu ya kufanya shambulio hilo. Je, ni yeye kweli alifanya, na historia yake kwa ufupi, na ugomvi na uhasimu baina ya Marekani. Lakini vile vile siri juu ya kifo chake, uvamizi na mauaji yake, na vile vile siri inayoonyesha kwamba Osama bin Laden alikuwa ni mtetezi wa haki za dini ya Kiislamu na pamoja na mali na urithi wa nchi yake ya Saudi Arabia. Stori hii imeletwa kwenu kwa hisani kubwa ya shabiki na mfuatiliaji na mdau anaitwa Lotus Victor Victor Vish Viking aliyependekeza kuletwa kwa stori hii katika City Story. Basi kabla hatujaweza kuendelea na stori yetu, ningekuomba ubonyeze maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kujipatia video zetu kila zitokapo. Baki nasi, tutakwenda kukufungulia kuhusu tukio hili lililoua watu wapatao 3,000 na majeruhi 1,000. City Stories. Jina lake halisi aliitwa Osama bin Muhammad bin Awad bin Laden. Alizaliwa tarehe 10 ya mwezi Machi mwaka 1957 katika taifa la Saudi Arabia. Osama bin Laden alimaliza masomo yake ya chuo kikuu akichukua shahada ya uchumi. Kulingana na maelezo na nukuu kutoka kwa mama yake, Osama bin Laden inasemekana alikuwa ni kijana mpole mwenye aibu na ambaye ulikuwa huwezi kuangaliana naye moja kwa moja usoni. Lakini alikuja kuungana na kikundi cha Al-Qaeda kilichoanzishwa mwaka 1988, naye akawa ndiyo kiongozi wa kikundi hicho kulingana na itikadi kali za dini ya Kiislamu. Osama bin Laden aliendelea na maisha yake mpaka pale ambapo ufalme wa Saudi Arabia ulitangaza ushirikiano na nchi ya Marekani. Lakini Osama bin Laden alikana ushirikiano huo na kuungana na wenzake wa Al-Qaeda kupigania nchi ya Saudi Arabia kutokana na kwamba kulikuwa na miji mitakatifu ya Maka na Medina. Lakini ushirikiano huo baina ya Marekani ulilenga katika kufilisi na kuchukua mafuta kutoka Saudi Arabia kuyapeleka Marekani, ambako Osama bin Laden alipinga na kuingia kupambana dhidi ya Marekani, jambo lililopelekea uhasama mkubwa baina ya taifa la Marekani na Osama bin Laden. Na hii ndio sababu aliitwa shujaa kwa kuwa alipambania sana nchi yake, japokuwa Marekani walimuita ni gaidi, hivyo waliwamtisha mfalme wa Saudi Arabia, naye alimfukuza Osama bin Laden naye kwenda kupanga majeshi yake nchini Sudani, kulingana na kwamba alizaliwa katika familia yenye uwezo wa kifedha, hivyo akajificha Sudani, baadaye akahamia Pakistani ambako aliishi kwenye mapango ya Abu Dhabi. Lakini stori kubwa inayomhusu sana Osama bin Laden ni tukio la shambulio la kigaidi lililotokea Septemba 11 kwenye majengo makubwa ya kibiashara nchini Marekani yaitwayo World Trade Center, ambapo inasadikika na kusemekana kwamba Osama bin Laden ndiye aliyehusika kwenye shambulio hilo, ambapo ndege 4 za Marekani zilitekwa na 2 zikaelekezwa kwenye majengo hayo ambayo yalilipua na kuua watu wapatao 3,000 na majeruhi 1,000, ambapo Marekani wakatangaza nia na lengo la kumkamata Osama bin Laden awe hai au amefariki. Lakini jambo la kujiuliza ni kwamba Osama bin Laden alivyokuja, alikuja kukiri kwamba yeye hakuhusika na tukio hilo kwa mara ya kwanza kabisa kabla hajahojiwa kwa mara ya pili. Alikiri kuto kuhusika kwa tukio hilo. Na jambo jingine la kujiuliza juu ya tukio hilo ni kwamba Wamarekani waliokuwemo juu ya jengo hili lile pale siku hiyo hawakwenda kazini, hawakwenda kwenye shughuli zao zote, walibaki nyumbani, wakawaacha wafanyakazi mataifa mengine kuingia kulipuliwa na jengo hilo ama na milipuko ile. Swali linakuja kwamba inawezekana kwamba hakuwa Osama bin Laden aliyefanya jambo hilo, bali ni serikali ya Marekani chini ya George Bush ambao walikuwa na malengo ya kutengeneza chuki na uhasama mkubwa na kupata sababu ya kumuondoa Osama bin Laden duniani, kulingana na kwamba alitetea haki za dini ya Kiislamu na nchi yake ya Saudi Arabia. Lakini vile vile jambo jingine linaloshangaza ulimwengu ni kuvamiwa kwa makao makuu ya ulinzi na usalama nchini Marekani maarufu kama Pentagon. Watu wakawa wanajiuliza kama Marekani, nchi ambayo inasifika kwa ulinzi mkubwa, inaweza kuvamiwa na magaidi, je, nchi zingine itakuwaje? Kwa hiyo ilionekana ni kama mpango uliosukwa kwa ajili ya kumchafua na kupata sababu ya kumuua Osama bin Laden. Osama bin Laden aliishi kwenye nyumba yenye takriban watu 17 akiwemo mke wake na watoto. Nyumba hiyo ilikuwa haina simu, haina CCTV kamera, haina internet, ilikuwa ina kompyuta moja tu juu ya kutumika kuwasiliana na wenzake wa Al-Qaeda, lakini vile vile kikundi cha wajitoa muhanga wa Taliban waliokuwa wakishirikiana naye. Osama bin Laden alifariki mnamo tarehe 2 ya mwezi Mei mwaka 2011 chini ya serikali ya Marekani iliyokuwa ya Barack Hussein Obama. Barack Hussein Obama aliendesha operesheni hiyo, aliachiwa na George Bush iliyomshinda, lakini kifo chake bado kilizua na kuleta utata mkubwa sana kwamba alifariki, lakini mazishi yake alizikwa baharini kulingana na desturi na mila za dini ya Kiislamu, lakini mpaka leo hii mwili wake haukuonekana na hukujulikana ni wapi ulipo, na je, kweli aliuawa ama ni kweli alizikwa? Osama bin Laden aliacha wake wanne na watoto 20, na nyumba aliyokuwa akiishi ilibomolewa ili kuzuia watu kwenda kuiabudu ama kuifanya sehemu ya makumbusho. Kifo chake mpaka leo kinachunguzwa na shirika la haki za binadamu kutokana na kwamba video ya kwanza ilionyesha Osama bin Laden alikana kuhusika na tukio hilo, lakini inasadikika walitengeneza video nyingine ya bandia kumwonyesha Osama bin Laden akikiri kuhusika na tukio hilo. Na usisahau kusubscribe channel hii. Ulikuwa nami Luckily King all the way from City Elder Media.